Ziwa Turkana, ziwa kubwa la jangwani kote ulimwenguni, inapatikana kaskazini magharibi mwa Kenya kwenye mpaka wa kaunti ya Marsabit na Turkana. Ni kilomita 249 kwa urefu, upana wa kilomita 48 na kina cha mita 35. Maji ya mito Omo, Turkwel na Kerio huingia hapa. Katika ufuo wa ziwa Turkana kuna maisha. Shughuli zimeshika kasi, watoto wanaogelea kwa kupiga mbizi na kuibuka. Kwa mtazamo, hali haijawa hali, matumaini yamegafiliwa kwa kijiji hiki, maji yanafurika. Mto Omo wa Ethiopia umemwaga maji yake hapa na kuleta madhara ya madhila.
Because the water is rising every day, because the rains that are raining in Ethiopia, because the biggest river that is bringing water to Lake Turkana is from River Omo.
Kwa mujibu wa ripoti iliyowasilishwa na serikali ya kaunti ya Turkana, watu watatu wameangamizwa na mamba, shule saba zimeathiriwa, zahanati sita na hoteli saba zikaangamizwa.
Over 300 families actually, households have been displaced in Lake Turkana. So, but the situation is changing every single day.
Ili kukutana na familia zilizoko hapa, inabidi tumeyavuka maji haya mafu. Kulingana na wao, mafuriko yalianza Julai mwaka huu.
Maji ikaleta shida hapa, tukama mara ya kwanza kidogo, tukakuja tena hapa karibu mahali mmetoka kwa mzee Mtai, nyumba ya mabati. Sisi tena tukakuja tukajenga hapa, wengine wenzetu wakasonga mbele. Sasa tumebambana mambo ya maji mwezi wa 7, mwezi wa 9, mpaka sijui tuseme mwezi wa 10.
Hapa ni katika kijiji cha Daraja A, walihamia sasa hapa. Kubwa kwao zaidi ni kupata nafuu kutokana na kusukumwa kila kukicha na maji, lakini matumaini yao bado yangali yanaonekana kuyumba. Hii ni kutokana na wao kuona maji hapa vilevile yameanza kuchipuka.
Maji ikaendelea kukua mingi. Kufika mwezi wa 8 tukasongesha tena wanakijiji wote, tukaenda mahali pakapu. Sasa maji bado inaendelea kukua mingi kupita kiasi, na hata leo hii boma zetu ingine imebaki kwa maji.
Hakika sasa sisi tunahangaika, mara kidogo maji inasonga na sisi tunasonga, maji inasonga na sisi tunasonga, tunaishi kwa mikeka. Tunaomba serikali itusaidie.
Kenya Red Cross inashirikiana na serikali ya kaunti na asasi zingine zilizoko katika uratibu wa kuyaokoa maisha ya wenyeji wanaoishi katika ufuo wa ziwa Turkana.
That the communities are able to take that initiative of moving to grounds which will be safer so that they are not exposed to this threat at hand.
So sensitization, we are using our ward administrators, we are using our sub-county administrators, we are using the chiefs, and we want to use the MCS so that they're able to talk to the people to move. Those people are living along the river to move.
Hapa ni katika ziwa Turkana na maji haya yamejaa tayari. Na itakuwaje sasa wakati bwawa la Turkwel litakapomwaga maji yake? Kinachowakula akili na kuwanyima usingizi maafisa katika kaunti ya Turkana si mafuriko ya ziwa Turkana pekee.
Because it has brought all the agencies together. We sit, we work together on contingency plan and preparedness plans, and then we see now what are the needs after doing mapping and analysis of vulnerable populations, the different hazards which we are exposed to as a country.
Kuna kisima cha Turkwel. Kisima cha Turkwel kimeongeza maji. Maji matulivu, mawimbi nyamavu. Kisima cha Turkwel. Kuna ongezeko la maji kisiwani humo. Ongezeko hilo linaaminika kusababishwa na msimu mfupi wa mvua unaoaminika kuendelea hadi Desemba. Kisima hiki kinapatikana kaskazini mwa Kapenguria, Pokot Magharibi. Ni takriban kilomita 66 mraba na ujazo wa mita bilioni 1.6.
Ni bwawa ambalo ilijengwa mwaka wa 86 na ikaelekea mpaka muda wake mpaka mwaka wa 93 ikamalizwa. Mzee ambaye president alikuwa zamani, President Moi alikuja akafungua, akatufanyia sherehe na akatufungulia na mradi ikaanza. Na mradi ilikuwa ni ya sehemu mambo mawili, ya kwanza kutoa stima na ya pili Kuweka miradi ya kunyunyiza maji.
Kisiwa hiki kiliundwa kuyamwaga maji iwapo yatapita kiasi hitajika. Mikakati yote hitajika imewekwa ikiwemo kuchungwa kwa saa 24 na wahandisi wa KVDA.
What it means is that as it goes through the spillway is that the rivers, River Turkwel, will have now above normal water by 17 cubic per second, which is not much. It's normally water, anytime there is a flooding or adequate rains or above normal rains within that particular region, Turkwel region, then the same volume is normally expected.
Huenda maji hayo yakamwagika katikati ya mwezi Desemba.
And that particular spill, the earliest expected for the dam to spill will be about by 15th of December. That is if there is continuous rains.
Serikali ya kaunti ya Turkana, ambao unatarajiwa kuathirika iwapo maji hayo kisimani humu yatamwagika, imeweka mikakati na utaratibu kudhibiti umwagikaji huo unaosemekana utaathiri familia zaidi ya 40,000 iwapo utatendeka. Kumwagika kwa maji kisiwani Turkwel si hatari pekee inayokabili jamii inayoishi hapa. Kuna mamba. Kulingana na Chifu Joseph Siwa, zaidi ya watu 30 wameuawa na mamba katika kisiwa hiki.
Na waliposonga maji zikasonga na mamba zilikuwa ndani, mamba zinakuja zinaenda kwa maboma.
Hata baada ya wito kutolewa ya wao kuhamia sehemu salama, bado kuna watu ambao wanaishi hapa. Joash Simiyu ambaye ameishi hapa kwa miaka 12 ni mvua samaki na huuza samaki yake katika soko moja kaunti ya Bungoma. Yupo kazini. Kulingana na Simiyu, hana sababu ya kuondoka hapa. Awali nyumba zao zilizama kutokana na mafuriko ya kwanza hapa.
Maji imepanda mpaka ikamaliza beach, ikamaliza manyumba zetu, tukakimbilia hapa juu. Bado vile tulikimbilia hapa juu, mnaona manyumba ndio hii zimemalizwa.
Tayari shirika la Red Cross na asasi zingine wamewataka wenyeji kuondoka katika eneo salama, haswa kuhusiana na kuonekana kuwepo kuongezeka kwa maji katika bwawa hili la Turkwel. Emmanuel Terer, Switch TV.